Unapotaka kununua bidhaa nzuri, mara nyingi swali ni moja: napata wapi bidhaa bora na nzuri? Lakini je, umewahi kujiuliza bidhaa hizi zinatoka wapi? Nani anazileta? Ni sehemu gani naweza kupata bidhaa bora bila kuzunguka kila kona?
Karibu kwenye Chimbo Langu, kipindi ambacho kinakuchambulia sehemu mbalimbali zenye bidhaa bora, nzuri na zenye thamani ya juu.
Hapa hatuishi kuonyesha tu bidhaa, tunakwenda kwenye chanzo chake. Tunazungumza na wahusika na tunakupa taarifa ambazo zitakusaidia kufanya chaguzi sahihi. Ni kila Jumanne na Jumapili saa 6 mpaka saa 7 mchana, hapa hapa BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.
Okay, mfuatiliaji Chimbo Langu, bado tunaendelea kuongea na wafanyabiashara na sasa hivi tuko katika duka la kompyuta. Tutaenda kujielezea wanafahamika kama nani na kompyuta gani, na pia tuweze kutuelezea aina za kompyuta ziko vipi na hata matumizi yake yapoje. Kwema?
Kwema, habari?
Nzima, salama.
Sorry. Tunaitwa Rua Computer, tunapatikana Kariakoo, Magira na Likoma. Sisi tunajishughulisha na uuzaji wa laptop pamoja na desktop pamoja na printer. Hapa dukani kwetu tutajipatia laptop nzuri kali kwa ajili ya wanafunzi, ofisini, watu watumia magraphics, yeah. Lakini pia desktop pamoja tunawafikia watu wa library na watu mbalimbali wanaotumia desktop. Tunauza pia na printer kwa ajili ya maofisini, printer kwa ajili ya stationaries and other. So tunapatikana Magira na Likoma. Nambari zetu za simu ni 0646841212. Karibuni sana, tuko opposite na kanisa la KKKT Kariakoo. Tunafungua kuanzia saa 2 na tunafunga saa 1:30. Karibuni sana. Yeah.
Sawa, tukitamani kufahamu, je, kuna aina za hizo kompyuta zinatofautiana aina zake?
Yeah, zinatofautiana aina, yeah. Tuna mara nyingi kompyuta zinaanza Core i2, yeah, Core i2, Core i3, Core i5, Core i7. So mteja anakuja dukani kutokana na sifa zake za kazi husika, sawa. Kuna watu wengine kazi zao huwa mara nyingi kama kwa kusoma ni kazi nini, kompyuta ya design yote inafanya kazi, lakini ukiwa una kazi special, kwa mfano kama designing nini, unahitaji kompyuta ambayo ina nguvu, so unaweza kutumia kwa i5 au kwa i7 na generation pia ina matter. Lakini kwa wanafunzi na watu wa library nini, generation ya pili, generation ya kwanza, mashine yote anafanyia kazi. Yeah. Pia kwenye laptop iko hivyo hivyo pia. Laptop zinaenda kwa sifa tofauti tofauti according na kazi ambayo unaenda kufanyaje kuifanya. Yeah. Zile laptop kubwa zenye sifa kubwa zile hazina limit kwa sababu zinaweza kufanya kazi yoyote, either umefanyia kazi ndogo au kubwa. Lakini kwa laptop ndogo zitakuwa zinabagua baadhi ya kazi. Kwa hiyo kuna laptop unaita AMD au Intel Pentium, hii haswa kwa wanafunzi. Lakini mimi nafanya mambo ya designing itanisumbua. Kwa hiyo mteja anapokuja anataja kazi yake husika kwamba mimi nafanya kazi fulani, yeah, tunampelekea laptop husika ambayo inaweza kumsaidia katika kazi yake. Yeah.
Sasa kwa wale wa designing umesema kwamba wao rahisi kwao kutumia ile kubwa ambayo inafahamika kama
hapo kuna 640 G2, kuna 820 G3, kuna 840 G3, kuna 7440 Dell Latitude na nyingine nyingi sana, nyingi sana.
Yeah. Kampuni ambayo yako hapa ni yapi?
Hapa tuna HP, tuna kampuni ya Dell, tuna kampuni ya Lenovo. Yeah.
Kwenye PC hivyo hivyo pia.
Yeah, kwenye desktop hivyo na PC hivyo, lakini tuna printer pia. Kwenye printer tuna kampuni mbili haswa ni Canon pamoja na Epson. Yeah.
Sawa, kwa mfano mfanyabiashara akija mtu wa stationery akitaka kufunga, maybe achukue printer, achukue PC, achukue na labda na laptop, kwa gharama zake ama kwa totally mnaweza mkafanya kwa kiwango gani?
Of course kwenye printer inategemea na printer ambayo unachukua. Hapa sisi printer tunaanzia 190,000, tuna 250,000, tuna 430,000, tuna 590,000, tuna 490,000 pia. So kila mtu na matumizi yake. Tunaweza kwa wote tukawa stationary, lakini according na mzunguko wake wa biashara labda anahitaji kubwa zaidi au anahitaji mashine ndogo hiyo. Yeah, kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini kwenye mashine desktop complete kwa stationary tunaanzia 280,000. Kwa hiyo 280,000 anapata mashine. Sasa kuna mwingine anaweza kuchukua akataka sifa kubwa zaidi japo anafanya hivyo hivyo stationary. Kwa hiyo kuanzia 280,000 atapata mashine. Na kwenye printer kuanzia 190 atapata mashine.
Na laptop pia kuanzia 250,000 atapata mashine pia. Sasa bei zinaweza zikatofautiana total kwamba atakuwa na shilingi ngapi kutokana na mteja atakavyokuja. Yeah. Lakini kwa kitu kimoja kimoja, desktop tunaanzia 280,000, laptop tunaanzia 250,000, printer tunaanzia 190,000 anapata. Yeah.
Je, na desktop zinaingiliana na kompyuta yoyote?
Naam.
Desktop zote zinaingiliana na kompyuta yoyote?
Yeah.
Au inategemea?
Desktop ni kompyuta.
I mean hii machine.
Kuingiliana na
Kompyuta yoyote kufanya kazi, yani maybe haichagui. So mpaka atumie tu labda na kompyuta labda ya Dell au ya Apple peke yake.
Haya. Ah, hapo sijaelewa swali lako vizuri kwa sababu hii desktop yenyewe ni kompyuta. Yeah. Na
Kuna wengine unakuta labda anatumia mashine fulani lakini kwa
afu kioo chengine au? Yeah. Kioo mara nyingi monitor kazi yake ni kuonyesha kilichokuwa kwenye desktop CPU, yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na desktop hapa ya Dell, lakini hapa vioo vyangu nina vioo vya Asus, nina Lenovo, nina vioo mbalimbali HP, Dell. Kioo chochote kina display kitu kilichokuwa huku. Kwa hiyo kitu ambacho kinamata sana ni mashine, mashine yako ina sifa gani ndani. Yeah. Kwa hiyo kama mashine ina speed, yani kioo hakiongezi speed yoyote, kioo kina display. Sema kunakuwa na quality. Yeah. Mfano hapa nina kioo cha inchi 22 cha kawaida, alafu na cha 22 frameless. Sasa tofauti inakuja tu kwenye quality. Sawa. Mfano watu wanaofanya issue za kamera, sawa. Kioo cha kawaida kwao inakuwa ni changamoto kwa sababu itaonyesha lakini itakuwa iko low standard quality ya. Lakini mtu ambaye anatumia kazi za kawaida library, kwake quality inakuwa iko normal. Yeah. Kifano kama watu wa kamera wanatumia kioo kama hiki hapa kilicho mbele yangu hapa. Hii ni frameless. Yeah. Hii inaonyesha quality kidogo nzuri. Lakini akisema kamera apeleke kwenye kioo cha kawaida itamsumbua. Lakini mtu wa library kioo cha kawaida kinafanya kazi vizuri, quality ni nzuri, lakini hata akitaka na hiki pia kinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kampuni haimati, yani kwamba mimi mashine yangu labda Dell, kampuni ni HP, so issue. Issue ni kwamba mashine unayochukua ina uwezo kufanya kazi zako husika. Usichukue mashine ndogo afu unaenda kufanya kazi kubwa, lazima itakufanyaje? Itakusumbua hivyo.
Kwa wateja ambao wanataka kununua bidhaa lakini hawana ujuzi nao, je, kuna elimu yote ambayo mnatoa wakati mnawauzia?
Yeah, of course mteja anapofika ni lazima tumuulize. Yeah, anaweza kama amekuja labda na bajeti yake ya kawaida au anataka tu mashine labda ameiona, maana sisi unakuta mitandao ya kijamii tunajitangaza ya. Ameingia amesearch Rua, amekutana na mashine fulani, ameipenda. Anakuja dukani anakuambia naitaka mashine kama hii ambayo nimefanyaje? Nimeiona. Hatuwezi tu direct tukamuuzia kwa sababu ameiona mashine ameipenda. Lazima tutamuuliza unaenda kutumia kazi gani? Unaenda kufanyia kazi gani? Yeah. Kama ile mashine ambayo ameipenda mtandaoni ina uwezo wa kufanya kazi husika, tunamwambia basi it is okay, hii inafanya kazi yako, lakini pia umekuja dukani kuna machaguo mengi. Kuna mashine hii hapa, kuna mashine nyingine hii hapa, price zake zinaweza zikawa zina range sawa hivyo. Lakini lazima tutakuuliza kwamba unafanya kazi gani. Yeah. Mradi usinunue mashine ikiwa haiendi kusaidia. Lengo letu ni kwamba sio tufanye tu biashara. Lengo letu kwamba mimi nifanye biashara lakini mteja afurahie huduma yetu, apate kitu husika ambacho kinaenda kumsaidia kazi yake. Yeah, kwa hiyo sisi ukija dukani utapewa elimu. Tutakupa elimu namna gani ya kutumia PC kama mgeni, maana kuna watu wengine unakuta hawana ujuzi wowote, hata mtu kuwasha na kuzima inakuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo anapokuja tutamuelezea jinsi ya kutumia laptop au desktop, lakini pia tutamuuzia kodi na kazi ambayo anaenda kufanyaje kuifanya.
Je, bidhaa zinakuwa zina warranty kwani hapa?
Of course tuna warranty kwenye upande wa desktop na laptop, tuna warranty ya miezi 6, na either imetokea changamoto yoyote hata kama baada ya warranty, kwamba warranty imeisha lakini kuna changamoto za software ndani, ukija tunakufanyia free. Ila inaweza ukaingia gharama baada ya miezi 6 in case kuna changamoto ya hardware labda inataka kununuliwa, lakini tuna prefer mteja haje dukani kwanza, tunamhudumia ya nje ya warranty, lakini pia ndani ya warranty atahudumiwa. Kwenye upande wa printer, printer zina warranty za 1 year. Mara nyingi printer warranty yake zinakuwa direct za kampuni. Yeah, ukiangalia tu printer pale unakuta kuna sticker ya kampuni. So mteja kama anajua direct kampuni ilipo, akipeleka wanamhudumia. Lakini kama hajui anarudi dukani, sisi tunamsaidia kupeleka kwa sababu sisi tuna wale ma agent direct ambao wanatuletea mizigo.
Kwa hiyo tunawaambia bwana, kuna printer namna gani imefanyaje, imezingua. Kwa hiyo sisi tunatoa warranty ya miezi 6 kwa upande wa desktop na laptop, lakini tunatoa warranty ya inatoka warranty ya mwaka mmoja kwenye printer. Lakini tuna ofa ya kwamba hata warranty ikiisha, wewe ni mteja wetu, unarudi ofisini tunakuhudumia.
Je, nje ya uuzaji wa bidhaa hizi, je, mna ufundi maybe kama mfano unataka kuongeza RAM nini, unawezekana?
Of course kwa upgrade mashine tuna upgrade. Yeah. Maana unakuta mashine nyingi zinakuja labda mfano kama desktop, mtaa nyingi zinakuja na RAM 4 hard disk 500. Lakini unakuta kuna mteja anahitaji either hataki mfumo hard disk, anataka SSD, au RAM 4 kwake haifanyi kazi vizuri, mwingine anataka 8, 16, 20, whatever. Kwa hiyo kwa upgrade mashine sisi tunafanya hiyo huduma. Ya mashine yako ina sifa ndogo, unakuja ofisini, tutakutajia bei na bei zetu ni affordable, tutakuongezea mashine itakuwa katika kiwango ambacho nakihitaji. Yeah.
Okay, sawa, nikushukuru, nikutakie kazi njema.
Asante sana na nini, mbarikiwe. Karibuni sana.
Unapotaka kununua bidhaa nzuri, mara nyingi swali ni moja: napata wapi bidhaa bora na nzuri? Lakini je, umewahi kujiuliza bidhaa hizi zinatoka wapi? Nani anazileta? Ni sehemu gani naweza kupata bidhaa bora bila kuzunguka kila kona?
Karibu kwenye Chimbo Langu, kipindi ambacho kinakuchambulia sehemu mbalimbali zenye bidhaa bora, nzuri na zenye thamani ya juu.
Hapa hatuishi kuonyesha tu bidhaa, tunakwenda kwenye chanzo chake. Tunazungumza na wahusika na tunakupa taarifa ambazo zitakusaidia kufanya chaguzi sahihi. Ni kila Jumanne na Jumapili saa 6 mpaka saa 7 mchana, hapa hapa BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.